Okay, hii ni video ya tatu. Kama haujaangalia video ya pili na ya kwanza, ziangalie kwanza ndio uendelee kuangalia video hii ili uelewe. Okay, video iliyopita nilizungumzia nguvu za kiume zimegawanyika sehemu nne: kusimamisha uume muda mrefu ya kwanza, ya pili kusimamisha uume bila kulegea, ya tatu hamu ya tendo la ndoa, ya nne ni kuwa na shahawa nyingi bora. Okay, sasa nilizungumzia video iliyopita kusimamisha uume muda mrefu, nikaelezea kila kitu kisayansi whatever. Leo nitazungumzia kusimamisha uume bila kulegea. Unaweza kusimamisha uume lakini uume ukawa umelegea. Kwa nini uume unalegea? Uume umesimama unafanya mapenzi lakini uume umelegea, umesinyaa, hauna nguvu lakini umesimama. Sababu ya muhimu ambayo inasababisha uume kulegea ni mishipa ya cavernosa muscle na bulbospongiosus muscle na pelvic floor muscle. Mishipa hii hapa ni mitatu. Samahani, natumia sana maneno ya kisayansi lakini ndo hivyo. Mishipa hii mitatu kazi yake ni kuzuia damu ikiingia kwenye uume isirudi nyuma ya uume. Yaani ile misuli mitatu niliyozungumzia kwenye video iliyopita kwamba inafanya uume inapanuka, inaingiza damu nyingi kwenye uume. Damu ikishaingia kwenye uume haitaki kurudi. Sasa kuna misuli mitatu ambayo nimezitaja hapa. Sitaki kutaja tena maana nitawachanganya majina magumu. Hii misuli ikilegea damu inarudi nyuma. Kwa hiyo misuli inatakiwa iwe imara. Ukiona damu, I mean, uume unalegea ujue tatizo ni ipo kwenye hii misuli mitatu, kwamba haizuii damu isirudi nyuma. Kwa nini? Kwa nini haizuii damu isirudi nyuma? Sababu wengi tunajua. Sababu kubwa kwa nini misuli hii inalegea ni kujichua punyeto. Mimi nimefanya sana hiyo mchezo na nimepata hiyo athari sana ya uume kulegea. Kwa hiyo it's obvious, yani inaeleweka kabisa kwamba kujichua kuna haribu misuli. Kwa hiyo ukiona unalegea legea misuli inalegea kwenye uume au uume, I mean uume unalegea, ujue misuli haina nguvu kwa sababu umejichua sana. Maana hicho ni kiungo chenye thamani, sababu tunatumia mikono afu mikono migumu. Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo misuli mitatu ikilegea ndo damu inarudi nyuma, uume unakuwa unalegea kiujumla. Kwa hiyo suluhisho ni nini? Suluhisho, nimefanya utafiti, nimeangalia kitu gani kinaweza ikafanya hii misuli mitatu ambayo inazuia damu isirudi nyuma, yani endelee kwenda mbele tu ili uume usimame vizuri usilegee. Nimefanya utafiti wa maneno, wa uchunguzi wa makaratasi, sijasema kimatendo. Kimatendo nimefanya utafiti huu mmoja tu ambao umeleta matokeo ambao nitazungumzia mwishoni, lakini sasa hivi niseme kwamba katika utafiti huu niliofanya wa uandishi, nimeangalia wasomi, nimeangalia kisayansi, nimeangalia vitu vingi. Vimekuja vyakula vingi, lakini chakula kimejirudia kile kile. Yaani ukitaka uume usilegee, tumia biti, mizizi ya biti. Ya kwanza, video ya kwanza iliyopita ya nyuma nilisema biti. Na sasa hivi tena imejirudia. Sio kwamba nimeiweka tu yenyewe, hamna. Nimeangalia bado ina faida kubwa sana kwenye misuli. Yaani biti inaizidi karanga, inaizidi sijui korosho, inaizidi hiyo spinach. Spinach iko vizuri sana, inaizidi watermelon, I mean tikiti maji, lakini yani biti ndio kiboko. Okay. Okay, ni muda wa sasampa sasa. Yaani sasa tulipoishia ile iliyopita, naendelea kwenye swala la yule mtaji, ile hela nilizoziposti. Video hii nitaelezea kuna hii fomu ya maombi ya kufungua akaunti, mnatakiwa muijaze, sisi tumeijaza. Hapa kuna kikundi cha nini nimekiziba kwa sababu za kisiri, kuna SLP nimeziba SLP, kuna kata na wilaya nimeziziba, kuna tarehe hiyo hapo. Hapa kuna mambo ya kufungua akaunti, manake hapa NMB unaweza kufungua NMB, CRDB account tofauti tofauti, ni nyie tu mtakavyokubaliana wahusika wa hiyo miradi ambayo mnafanya na kikundi. Kuna mkurugenzi hapa, yani SLP nimeiziba, kuna kwenye I mean, kuna kata, kuna wilaya nimeziziba. Nimeziba vitu ambavyo vya muhimu, yani ili watu taarifa zile muhimu zisiweke sana mtandaoni, lakini tu ni kwa sample, yani tumuelewe. Kwa hiyo iko hivyo, lakini pia kuna muhtasari wa kufungua account. Hii ni maombi, afu kuna muhtasari wake. Muhtasari, hayo majina nimeyaziba ya mahudhurio, majina ya wahusika, sisi tupo watano, mwenyekiti, katibu, kwenye cheo, hazina, mweka hazina, kuna mjumbe, kuna sahihi. Kwa hiyo ndo sample hizo hapo. Sehemu ambazo nimeziba ni sehemu ambazo zina taarifa nyeti ambazo sio lazima niziweke mtandaoni. Mimi naweka hizi mtandaoni ili tu wapate mwanga ili kujua kwamba okay, kumbe step kwa hatua za kufanya hili swala liko hivi. Okay, inafuata ili hapa maombi ya mkopo. Maombi ya mkopo. Sasa nielewe kitu kimoja.
Hii fursa ya mtaji ya miradi inatolewa na serikali ni kwa mkopo, lakini mkopo huu hauna dhamana. Yaani mkopo unataka uwainue vijana, walemavu, wamama, watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kwa vijana, yani unaweza kusema kwamba mkopo sio umekaa vibaya, hamna. Maana mwaka mzima afu hauna riba. Kwa hiyo ni fursa kwa mtu ambaye anataka apambane, kwa mtu ambaye anataka aanzishe kitu au anataka aweke hela kwenye mradi ambao ashauanzisha tayari ili aendelee kuingiza hela. Ni fursa. Watu wanaogopa mikopo, lakini hii mikopo haibani. Ni unatakiwa tu uwe mchapakazi. Lakini kama unataka mkopo ili uchezee hela, inakuwa uongo. Kwa hiyo hii ni maombi ya mkopo. Kuna kikundi hapa nimekificha, SLP nimeficha, kuna kata na wilaya nimeficha. Kwa hiyo na muhtasari wake, nisisahau muhtasari wake, maombi ya mkopo. Yani ni very simple, it's very simple. Sema tu ukiwa unaenda mwenyewe kama mwenyewe bila kujua hizi taarifa. Mimi nilienda mimi kama mimi, nilikuwa sijui hizi taarifa, kwa hiyo unasumbuka, mnazunguka sana, lakini hizi karatasi nilikuwa sijapata mtu wa kunipa, yani nimepambana sana, ndio maana yule mtu unachoka sasa unasema ka, lakini hivi vitu viko, ndio maana naonyesha sample ili watu wasisumbuke, wajue kwamba wanataka waende hivi hivi. Mkishamaliza hizi kujaza hizi ambazo nimewaonyesha, hizi ndio zinahitajika. Afisa maendeleo mnampatia, atatia mhuri, mtaenda ataelekeza sehemu za kutia muhuri, yani ni hapo mtamalizia hapo hapo, yani ni rahisi kwa sababu karatasi mnazo, lakini kama hamna mnazunguka, lakini kwa sababu zipo tayari mnapigiwa muhuri, yani mnasainiwa na nyinyi mnasaini, mnajaza, mnajaza. Mkishajaza atawapa cheti, atakiingiza kikundi ili kisajiliwe online au kwenye mtandao. Mtapewa cheti sample zake sina samanini, lakini cheti mtapewa cheti baada ya kujaza hizi form zote, mtapewa cheti. Hicho cheti ni muhimu, mtatakiwa muwe nacho, maana hicho cheti mtaenda nacho. Sasa hizi karatasi zote ambazo nimeonyesha, mkishasainiwa, mkitia muhuri nini, afisa maendeleo atawapa information zote, yani ni sign tu faster faster, kwa sababu karatasi zipo tayari. Lakini ingekuwa hazipo, maana yake mngezunguka sana, mngezunguka sana stationery, mara mwende, mara mwende, mara mzipate, mara mtunge, mara nini, mkosee, vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu zipo hamna shida. Kwa hiyo the only issue hapa ni kwamba mkishamaliza mnatakiwa muende halmashauri na hizi karatasi. Hizi karatasi mkienda nazo, mtaenda na cheti, mtapigiwa muhuri. Mkishapigiwa muhuri halmashauri, mkishapigiwa watawapa zile, kuna karatasi zitabaki halmashauri of course. Kuna zingine mtabakishiwa, mtaambiwa hizi baki nazo. Lakini miradi ile niyoonyesha, sijui ile katiba, yani karatasi zote ambazo mnazijua mnaenda nazo kule. Mkienda nazo, kama kuna zingine afisa maendeleo ambazo zibaki kwake sawa, lakini mtaenda nazo halmashauri. Also mtapiga muhuri, mkishamaliza kule sasa mnaweza mkaenda benki. Sasa mnategemea mmeomba kufungua akaunti ipi ya benki ipi. Kwa mfano kuna akaunti ya NMB, CRDB, kwa mtachagua kama mmeenda NMB, mkitoka halmashauri mnaenda NMB kufungua hiyo akaunti. Kufungua akaunti kila mwana kikundi naweka na hatujaweka 10,000 10,000, tumeweka 20,000 jumla. Ni 20,000 sio 10,000 10,000. Kwa hiyo kufungua akaunti ni 20,000 kwa watu wote wa tano kama sikosei. Lakini mkishafungua kuna document mtaacha pale kwenye benki, mtaziacha, lakini kuna zingine mtabakiziwa kati hizo mtakazozipeleka, kuna zingine mtaachiwa muondoke nazo, muhimu mtazitumia. Kwa hiyo video inayofuata nitaeleza step ambayo inafuata, ila tu kuwasisitiza watu vijana wenzangu ni kwamba yani msiogope, lakini pia yani ni fursa. Hii ni fursa kama mtu una malengo kufika sehemu fulani. Ukipewa milioni 1, milioni 2, milioni 3, unaweza kufanya kitu gani? Kama ukipewa milioni 1 unaogopa, unatetemeka, huwezi. Hii sio fursa ambayo unatakiwa ifuate. Maana utapotea, utakula hela, yani itakuwa utoto. Mimi nawapa fursa na naonyesha njia kwa namna hii ili msimame. Umefanya research, umetulia, umefanya uchunguzi wa kina kwamba hii hela nikiweka sehemu fulani hela itarudi, itazunguruka, vitu kama hivyo. Unafanya, yani unafanya, usiogope, ila tu usichezee hela, yani izungurushe. Izungurushe mbele sasa huko unaweza kutumia unavyotaka, lakini izungurushe hela hivyo. Yani hivyo. Kwa hiyo zaidi hapo niseme hii ni fursa, ni opportunity. Msidharau, msiseme kwamba oh sio muda unaenda oh nini, hamna. Ila kama unaweza kuingiza milioni 1 bila kuchukua mkopo, milioni 2, milioni 3, hii fursa ipotezee. It's not important. Lakini kama unaona una maisha ambayo unahitaji support ile ya kupush ufike sehemu fulani, hii ni fursa hii. Ing'ang'anie, pambanie. Okay, usisahau kulike video hii, msisahau kufollow account yangu, msisahau kushare video zangu. Kesho Mtaona video nyingine nitaiweka, nitaendelea hapa mlipoishia. Hakikisha pia nitaendelea kuelezea swala la nguvu za kiume, tutaendelea pia swala la nguvu za kiume, lakini pia naelezea hili swala pia la mtaji. Ili naelezea mtaji, naomba nikumbuke video inakuwa ndefu, I'm sorry. Naelezea mtaji kwa sababu hii swala la mkopo la nini, kwa sababu nikikufundisha hii elimu unayotoa ukisimama vizuri, hata kile kitabu unaweza ukakimudu, maana ni gharama. Nimesema watakuwa ununue vitu sokoni, uagize kitu Marekani cha kufanya uume uwe mkubwa na misuli iwe ina nguvu, yani ukae hata lisali moja chumbani unapiga shot. I mean, inahitaji hela. Kwa hiyo nimeona hii ni fursa ambayo ukiitumia ukanyanyuka kiuchumi, unaweza ukafanya ile njia pia, inaweza ikukusaidia ile njia, lakini hivi hivi ile njia ni gharama, hutaweza kumudu kama huna kitu cha kuingiza kipato. Kwa ndio maana nime propose au nimependekeza hii njia. Hii ni njia ambayo ni fursa. Okay, muwe na siku njema. Kesho.